Asante kwa kuendelea kufuatilia taarifa mbalimbali ambazo zinajiri kutoka katika maeneo mbalimbali, na hii ni UhondoTV. Jina langu ni Emmanuel Chazi na kusudi kukujuza taarifa hizi ambazo zinajiri kwa wakati husika. Wananchi wilayani Momba mkoani Songwe wamefarijika baada ya wakala wa barabara za vijijini na mijini TARURA kukamilisha maandalizi ya ujenzi wa daraja la muda katika mto Nkana kata ya Chilulumo. Hatua hiyo imechukuliwa baada ya daraja la awali kuvunjika na kusababisha mawasiliano ya kata Chilulumo, Nkurwe, Kamsamba, Mkomba, Ivuna na makao makuu ya wilaya ya Momba kukatika. Akitoa taarifa kwa wajumbe wa bodi ya ushauri ya TARURA wakati wa ziara yao mkoani Songwe, meneja wa TARURA mkoa wa Songwe Mhandisi Kiliani Haule amesema kuwa TARURA kwa kushirikiana na ofisi ya mkuu wa mkoa wa Songwe, Jeshi la Wananchi wa Tanzania JWTZ wamejipanga kurejesha mawasiliano ndani ya muda mfupi kwa kujenga daraja la chuma kwa maana ya Truss Bridge ili wananchi wapate huduma.
Tumelazimika kufika eneo hili baada ya kuambiwa habari ya dharura iliyojitokeza hapa tangu mapema mwaka jana, kwa maana ya mwaka 2021, baada ya daraja tunaloliona pale chini kudondoka baada ya nguzo mojawapo kuliwa kule chini. Na tangu kipindi hicho hadi sasa hakuna magari yanayopita, kwa maana ya magari ya mizigo, lakini hata madogo yanapita kwa kulazimisha, hayaruhusiwi kwa sababu chochote kinaweza katokea hapo. Na baada ya kuambiwa hali hiyo na kwamba kuna shughuli zinazoendelea hapa, tukaona ni vyema tufike ili tujionee wenyewe na tuone kama kuna cha kushauri tuweze kushauri. Lakini kwanza kabisa nimshukuru kwa namna ya pekee Rais Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa kuridhia fedha zije hapa, kwa sababu watu hapa wamepata tabu sana. Tunaambiwa huku ng'ambo kwamba daraja nataka kuunganisha, kuna uzalishaji mkubwa, kuna kata kadhaa kule na zinazalisha sana mpunga, mpunga wenye sifa nchi kuliko karibu mpunga mwingine wote. Lakini tumetoa rai yetu hapa kidogo kwamba daraja hili ni la chuma, ni vyuma vya kuunganisha, wananchi wa hapa wanufaika na mradi huu waweze kuvilinda. Mtu akichomoa tu pini moja inawezekana ikaleta madhara makubwa na ikapunguza uwezo wa daraja kubebwa kwa kiasi kikubwa.
Daraja lilipovunjika, tumefanya juhudi za ziada kutafuta daraja la muda ambalo ndio hilo ambalo vifaa vyake vimeshakuja hapa, na daraja hilo tumelipata kwa kushirikiana na Jeshi la Ulinzi na Usalama kupitia Wizara ya Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa, ambapo wao wametupatia daraja la Mabei toka Mwanza. Kwa TARURA tumegharimia kulisafirisha kwa milioni 76 kwenda kulifungua kule, kulisafirisha na kulileta mpaka hapa na kulifunga, ambao kazi yoyote inafanywa na wanajeshi wa Jeshi la Ulinzi na Usalama. Kwa hatua iliyoko sasa, tunafanya maandalizi ya sehemu ya kuliweka hilo daraja. Wamekwisha toa maelekezo ya kujenga kitako cha kuweka hilo daraja pamoja na kuchonga hii barabara ili iwe rahisi wanapokuja kulifunga tu na kulisukuma ili liweze kuwahudumia hao wananchi.
Changamoto tulikuwa tunaipata hapa ni kubwa mno. Namna uzalishaji wetu na hii barabara ni njia ya kimkakati na kiuchumi. Kwa kupata daraja hili sisi kwetu tunaona kama tunafungua uchumi kwenye ishu ya uzalishaji kwenye maeneo yetu. Mawasiliano yatakuwepo na itaongeza tija kwa wananchi katika masuala ya uzalishaji. Pamoja na swala la kuweka usalama, sisi kama wananchi tuko tayari kulinda kwa namna yoyote ile na tutaweza kuharibu au kupuuzia kwa yule yote ambaye ataonekana ameshiriki katika namna ya kuharibu hili daraja.
Kwa kweli tunashukuru serikali kwa kutuletea daraja jipya hili. Maana sasa hivi tuna adha kubwa mno. Muunganiko kati ya vijiji na vijiji umeshakuwa gap. Hamna, yani mawasiliano yenyewe imekuwa duni. Unaona sasa tunaishi tunarudi hapa hapa, hakuna kwenda ng'ambo ya hii. Kwa sababu kutoka na daraja lenyewe kwanza linashabomoka. Ndio tunashukuru kwa serikali ya awamu ya sita. Kwa sasa hivi kutuletea barabara na ujenzi wa daraja na tunaenda vizuri tu. Kweli tulikuwa na hali mbaya mno.
Na huku tunaishi shida sana kwa ajili ya daraja ili usafiri. Kwa mfano tukiwa wajawazito tunapata shida sana, tunapata shida sana. Kwa tunashukuru kwa kutunanyili daraja ili kwa kutujengea daraja jipya lingine hili hapa, tunashukuru.